E bwana, mambo vipi? Karibu kwenye kipindi chetu cha Young Story ambacho kinaendelea. Stori za kiburudani zinapatikana hapa. E bwana, leo nimekutana na goma kali, goma linaitwa Funga Mageti, goma kutoka kwa Dasmile featuring Poda Khan. Kabla sijaendelea sana, naomba ni play muweze kulisikiliza japo kidogo tu, muone vitu ambavyo vipo ndani ya hili goma.
Jini la majini, Dasmile, Genius wow, Smart Kid. Kipindi naanza kuhaso, walishindwa kusapoti homeboy, wakalamba mchanga, wakasema kwamba stoboi. Asa hivi saluti wanapiga kila kona, kila chocho nayopita mitani kote na kubalika. Mkali wezi kazi kwenye mziki, sikufanya sacrifice. Ja bless, asante sana, nazidi kupambana, mambo moto, ngoma kali kama hii nimeandika kwa mkono wa kushoto, biti kali kama hii weka mbali na watoto, punch kali kama hii huwezi fananisha mabisho. Yes, tumetoka mbali tena kwenye msoto, wala hatujali hizo changamoto, kwenye flow na midundo skamatiki, ukija kwenye punch mwanangu piga tiki, malapa wachafu na wafuta wanaosafisha bila jiki, ukifata level hizi walai utafeli, wala unitoi usnite Harmonize, yes Konde Boy, mi navuta bange yani wala siko hoi, natokea mtani wala sio wakishua, mtaa umeniamini na ndo maana natusua, pole masnitch imechelewa kunijua, ukiona sura hii basi funga geti.
Two, two, tunafunga mageti. Two, two, tunafunga mageti. Two, two, funga mageti. Two, two, tunafunga mageti. Two, two, tunafunga mageti. Two, two, tunafunga mageti.
Oya we, goma lina balaa kama uweza kulisikiliza.
Two, two, funga mageti.
Goma linaitwa tu tu tunafunga mageti, tu tu tunafunga mageti. Show up sana my brother, show up sana my brother. Of course kama Dasmile, show up sana brother, show up idea nimeipenda. Ngoma ni kali of course, ngoma kali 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 kali, ila kuna kitu tu kimoja nataka niwaelekeze, kitu kimoja tunataka niwaelekeze. Ngoma ni nzuri, inavutia na yani inashawishi mara kwa mara, wewe unaiangalia inashawishi, ila wasanii wetu my brothers, mimi napenda kuambia kitu kimoja tu. Unajua sisi soko letu la wilayani kwetu hapa limefichwa, kwa jinsi ya kuzipandisha ngoma zetu tunafanyaje sasa? My brother, mmepoa sana, mmepoa. Ngoma ni nzuri, lakini mnashindwa kuifanyia promo. Why? Akati mimi ningependa kwa jinsi ngoma ilivyo, nyie ndio mngekuwa kipaumbele sana. Nilitegemea kuona kitu kama hicho. Zenu clip zingekuwa ni nyingi sana ambazo zinahusiana na nyimbo yako. Kaka Poda, clip ni nyingi sana ambazo ingetakiwa zikawa zinahusiana na kuhusu ngoma yenu. Lakini sijaona kitu kama hicho zaidi ya kuiupload ngoma na kuiweka mtandaoni na kumaliza. Kwa staili kama hiyo, mnadhani kaka zangu tukisema tuendelee kufanya hivyo kwenye hili game la wilayani kwetu tutatoboa? Wakati sisi natakiwa tuige vitu kutoka kwenu, nyie wenyewe mnatoa vitu vizuri, ngoma nzuri, mnashindwa kuifanyia promo. Blaza, jishawishi, jitoe sana katika promo, ili ukitaka ngoma yako itembee, jitoe. Tafuta hata watu, unaweza ukatafuta tu hata watu ukawapa ngoma, jamani, naombeni hapa ngoma yangu muifanyie challenge, muiposti kwenye TikTok. Umeona? Ngoma ni nzuri, mtu anaweza akakisikiza kile kipande cha kwanza tu ambacho kimefanywa challenge, anakisikiliza anaona, ah, hili dude vipi bwana? Umeona? Zeni atafanya namna gani ili aweze kuipata? Ndio unashukuta zile unapandisha viewers, unapandisha subscribers, lakini mmepoa my brother. Mmepoa sana. Pia kitu kingine kwa kaka Dasmile napenda kukuambia, show up sana. My brother Poda Khan, ulikuwa umepoa kwa muda mrefu. Sisi wenyewe shabiki zako tukasema kuna nini? Ila kaka Dasmile ameweza kutuonesha kitu. Kachukua, amefanya collab na wewe, lakini umeua vile vile. Mimi napenda sana, yani umeua kwenye ngoma, umeua kinoma yani. Yaani of course yote mmetisha. Ngoma ni kali, haichoshi kusikiliza, haichoshi kabisa yani. Kaka Poda, tunataka urudi kwenye mfumo wako.
Sasa hivi tukiingia kwenye akaunti yako, yani ni muda mrefu sana hujapost. Why? Shida ni nini? Akati sisi tunategemea vitu kutoka kwenu. Oya, kwangu ni hayo tu. Andika Da Smile Gang, ingia YouTube, nenda ka subscribe, ka like, ka comment ili uweze kutazama goma letu pendwa linaitwa Funga Mageti. Oya, goma ni hatari. Mimi ya kwangu ni hayo. Nyuma ya kamera yuko mwanangu Lucky Manu. Kwa majina anaitwa H Simba Gideon. Tunapatikana katika channel yetu pendwa au katika kipindi chetu pendwa cha Young Mastori. Oya, tutakuwa tunapiga stori za kiburudani hapa zinazohusiana na wilaya yetu ya Urambo mara kwa mara. Furahieni huduma zetu kutoka kwetu, asanteni sana.